Kiu ya elimu maeneo ya Kangundo, kaunti ya Machakos, imewalazimu wanafunzi pamoja na walimu kusomea chini ya miti angalau waondoe ujinga. Hii ndio imekuwa hali ya mambo kwenye shule ya upili ya Kangundo DEB, kinaya kikiwa kuwa shule hiyo inafadhiliwa na serikali. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Unapotazama mbio za wanafunzi hawa wa shule ya upili ya Kangundo DEB, utadhani wanaelekea darasani, ila kuna uwezekano mkubwa watashinda chini ya miti wakisomea hapo. Hivi ndivyo mambo yamekuwa licha ya shule hii yenye wanafunzi takriban 400 kumilikiwa na serikali.
We have the wind that blows with a lot of dust over their books. And when it rains, they stay within their classrooms, and we are not able to teach them during that period.
Isemwavyo, elimu ndio ufunguo wa maisha. Hapa elimu chini ya miti huwa ufunguo wa hali ya anga kuwaathiri wanafunzi, sio mvua, sio jua.
Saa zingine kuna jua kali, kuna upepo, saa zile kuna mvua, hiyo lesson inakansoliwa up to the next day. Na kama kutanyesha tu inakariwa forward, which is watoto wanachelewa, syllabus inarudi nyuma. Unakuta huyo mtoto anafanya the same exam na yule mtoto anapata good facilities. Unakuta watoto wetu wanabakia nyuma, wanaumia.
Mikakati ya shule kujenga madarasa kutumia mabati imefika mwisho, wanafunzi wakifurika shuleni, kwani shule nyingine ya upili eneo hili ipo umbali wa kilomita 6 kutoka hapa.
Sometimes we are in the field, we have rallies that come over here, and there is a lot of noise, people coming over to do their different things in the field. So there is a lot of noise. We've got also recruitment that comes over, so we are not able to concentrate doing our work well here.
We are supposed to have 19 teachers, but we have only 6 teachers from TSC. So we are requesting if we can have more teachers so that we can relieve the burden of paying the teachers.
Kwa sasa maazimio ni elimu kwanza, hata walimu na wanafunzi washinde mitini. Hili likifanyika kwenye shule ya serikali katika karne ya 21.
We have a hard rock here.
Mark Namaswa, KTN News.
That is a hard one.